Kitu ambacho kinapelekea kwamba mtu akidribble akimpiga shenga mmoja na wapiga wawili kukawa hakuna recovery. Ni moja kati ya maeneo ambayo yanatakiwa pia wafanyie kazi kwa hatua zinazofuata.
Unawaona Young Africans msimu huu wakitetea mataji yao?
Of course, kwa jinsi ambavyo wanavyokwenda ndio hapa kuna changamoto ya badiliko ya benchi la ufundi. Sasa inategemea na kocha atakayekuja kama atakuwa na programu gani ambayo itaendana na aina ya wachezaji aliyowakuta, kwa sababu unaona kabisa yani kocha hana namna, lazima aingie na program ambayo itaendana na wachezaji hawa jinsi ambavyo wanavyocheza. Hawezi kuingia na programu yake tofauti na wachezaji ambao wamesajiliwa.
Ni wazi Young Africans wanahitaji kocha mkuu kwa haraka kwa namna walivyocheza.
Sijasikia swali.
Aina
Ni wazi Young Africans wanahitaji kocha mkuu kwa haraka kwa namna walivyocheza leo.
Of course kocha ni lazima kwa sababu kocha lazima aingie na plani, lazima awe na program. Training program ni lazima, kwa sababu unapoingia kwenye hatua kama hizo zinazokwenda kwenye hatua za makundi, ni lazima ufanye assessment ya mpinzani wako, alafu ndio programu yako ya mazoezi iendane na kile ambacho umekipanga kucheza katika mechi na mpinzani huyo. Kwa hiyo lazima kocha ambaye ana experience ya mechi za kimataifa na ana uzoefu wa kushinda katika mechi hizi za kimataifa ambazo approach yake huwa ni ndio performance, lakini huwa ni result oriented, na hasa katika mechi za nyumbani, kwa maana ya mechi ya nyumbani ni lazima ukusanye alama tatu. Ndio sababu zile dakika za mwanzo wakafanikiwa, unamuona kabisa ni beki wakati Dickson Job anakwenda kuweka goli, kuweka mpira nyavuni, kitu ambacho kikarejesha sasa yani ule mkakati. Umeona kabisa sasa hata confidence ikaanza kuongezeka kwa wachezaji, ukaona hata possession, aina ya mpira ambao jinsi walikuwa wanacheza. Ndio kuna kipindi cha pili walikuwa wako more defensive, wapinzani wakawa almost wanadominate almost halfway, lakini as far as walikuwa wanacheza ni objective football, kwa maana ya mpira wa malengo. Kwa hiyo kufanikisha malengo, unaona kabisa wameweza kufanikiwa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo wamejifunza katika mechi hii ambayo wanatakiwa wajipange kwenye hatua wanazokwenda, kwa sababu hatua wanazokwenda ni ngumu zaidi na zina changamoto nyingi kulikoni hii hatua ambayo waliotoka.
Ukiachana na ligi ya mabingwa.
Bado kuna changamoto nyingi. Ukiangalia kwa mfano kama chances ambazo wamecreate leo, unaona kabisa kwamba more than zaidi ya nafasi hata 6 7, achilia mbali zile clear chances ni kama 6 hivi ambazo zilikuwa zinahitaji 100% concentration, mpira ungeingia nyavuni. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kufanyia kazi, lakini pia hata mistake kwenye safu ya ulinzi kuna kimeapprove kwanza ile approach ambayo walikuwa wameingia nayo ilikuwa ni approach sahihi, na hasa baada ya kufunga goli dakika ya 5 ni moja kati ya approach ambayo uliona kabisa kwamba wameipanga kufunga magoli ya